Mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, kama kawaida yetu kuyatafuta yale ambayo yanazidi kujiri katika siku hadi siku, lakini tumefika ofisi za OYARB.
Kwa majina naitwa Caleb Yusuf, ni meneja mradi Organization of Youth Against Risk Behaviors OYARB, na tunadili na utoaji wa elimu lakini kuwaunganisha waraibu, watu walioathirika na dawa za kulevya katika huduma za matibabu MAT Clinic. Kama mnavyoona tuko hapa kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusupport jitihada hizi ambazo mashirika binafsi ambayo yamekuwa yamefanya ili kusaidia waraibu wa dawa za kulevya kupata huduma. Lakini tuko hapa kuendelea kushukuru kwa namna ya kipekee kabisa THPS kwa kutupatia baisikeli hizi ambaye ni mdau wetu mkubwa. Wametupatia baisikeli hizi Organization of Youth Against Risk Behaviors zitusaidie katika shughuli zetu za kufikia maskani hizi za wenzetu ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya.
Baiskeli ziko ngapi na on target ni kuwafikia watu asilimia ngapi?
Baisikeli ambazo tumepewa leo hii, tumepewa baisikeli 7 ambazo zote ni brand new, hazijawahi kutumika, ni baisikeli mpya kabisa. Na target ni kwamba katika hizi hotspot zote zilizoko mji wa Tanga tuweze kuzifikia zote kwa 100%. Mji wa Tanga una Tanga City Council uko na wilaya ina kata 27, lakini kwenye hizi kata 27 kuna hotspot nyingi baadhi ya maeneo, zingine ambazo tushazifikia na tumefanikiwa kumaliza kabisa waraibu, lakini zile ambazo hatujazifikia zilizo pembezoni kidogo, nadhani usafiri huu utatusaidia sana kuweza kuwafikia waraibu hawa na kutoa elimu, lakini kuwaunganisha na huduma za matibabu.
THPS wamefanya hili, labda una neno kwa wadau wengine?
Kwanza kwa THPS kutoa msaada huu wa baisikeli, mimi napenda sana kuwapa shukrani na maua yao. Nawapa maua yao kwa sababu THPS wameona umuhimu wa kazi ambayo inatakiwa ifanyike, umuhimu wa kufikia ya maeneo, na ndio maana wameamua kutoa vyombo vya usafiri ili kurahisisha shughuli zetu. Hili ni jambo kubwa sana na jambo la muhimu sana ambalo wamelifanya, ambalo litasaidia sisi kufikia maeneo ya mbali kidogo, lakini kurahisisha usafiri kwa ajili ya community outreach wakazi wetu wanaoenda kufanya kule. Lakini kwa wadau wengine napenda kuwaomba wawe na moyo kama wa THPS. THPS wamekuwa ni wadau ambao wametushika mkono sana kwenye shughuli hizi za kusaidia waraibu na kuunganisha na huduma. Lakini THPS pia wamekuwa mstari wa mbele katika kutuletea vifaa kinga. Kwa mfano wamekuwa wakituletea HIV self-testing kits ambazo tumekuwa tukizigawa kwa jamii katika mkoa huu wa Tanga. Naona wamekuwa wakituletea vifaa ambavyo vinatusaidia na kuturahisishia kazi yetu. Kwa wadau wengine ni waombe sana waone na wawe na moyo kama wa THPS kurudi na kurudisha katika jamii ambayo wanatoka.
Mimi kwa majina naitwa Salim Mwaita maarufu Carlos, lakini pia wengine huniita mwanaharakati. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwenye tukio letu hili la kukabidhiwa baiskeli 7 na wadau wetu wa maendeleo, yani shirika la THPS. Sisi kama asasi ya Organization of Youth Against Risky Behaviors tumezipokea msaada huu wa baiskeli kwa mikono miwili, kwa sababu zitakwenda kuturahisishia katika utendaji wetu wa kazi za huduma mkoba zilizozitoa. Ina maana kwa sasa tutaweza kufikia maeneo yote yaliyoko katika Tanga jiji kwa urahisi kabisa na kuweza kuwapatia huduma walengwa wetu. Kwa hiyo tuishukuru asasi, tuishukuru shirika la THPS, lakini pia itakuwa kipekee kabisa tuwashukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono jitihada hizi za kuwafikia waraibu na kuwapa huduma stahiki.
Asante. Moja ya sehemu ambazo mpaka sasa zina changamoto kubwa ya waraibu labda ni zipi?
Ukizungumzia Tanga kitakwimu ni mkoa wa pili ukiacha Dar es Salaam kwa tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo unapoizungumzia Tanga jiji ya namba bado ni kubwa, Ya waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo hakuna sehemu specific ya kusema hii tatizo la matumizi ya dawa za kulevya Tanga bado lipo. Tanga yote tatizo la dawa za kulevya, hasa maeneo ya pembezoni, yani yale maeneo yanayopakana na fukwe za bahari, huko kuna waraibu wa dawa za kulevya wengi sana. Kwa hiyo kupitia msaada huu wa baskeli tunaona itakuwa ni rahisi kwa wale waelimisha rika kuweza kuwafikia na kuwapatia elimu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuwaunganisha na huduma za matibabu wale ambao wataonyesha utayari.
Je, kuna mabadiliko ambayo siku hadi siku yanazidi kuonekana wakati mkiendelea kutoa elimu?
Ya niseme kwamba ni kweli jitihada zimefanyika. Naendelea tena kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo, shirika la THPS kwa kutuunga mkono kwa jitihada zao wanazozifanya kila siku kutuunga mkono. Mabadiliko yapo, idadi ya waraibu inazidi kupungua kwa sababu mpaka leo hii tuna idadi ya watu karibu 1180 na kitu ambao wanapata huduma katika kliniki ya Methadone Bombo. Utakuja kuona hapo kwa hiyo namba tutakuja kuona idadi ya waraibu ambao wako sasa hivi kwenye matibabu. Ina maana hata soko la wauzaji kwa sasa hivi limepungua kutokana na idadi kubwa ya waraibu. Tunaendelea kuwatafuta, tunaendelea kuwafikia. Tuna program zile za huduma mkoba ambao tunakwenda nyumba hadi nyumba, tunakwenda mtaa hadi mtaa. Kwa hiyo hiyo inaipelekea sasa wale kupunguza tatizo kuanza kupungua. Na maana tunaiona 2000 na tunataka kufikia ile lengo la 2030 kuiona Tanga bila dawa za kulevya iwezekane.
Sawa, kuna la kumalizia pengine?
La kumalizia tuiombe serikali ya awamu ya sita, tuyaombe mashirika ya watu binafsi, tuziombe taasisi za kiraia, tuwaombe watu mmoja mmoja, jamii kwa ujumla, tuungane kwa pamoja. Sisi kama taasisi, sisi kama shirika lisilo la kiserikali peke yetu hatuwezi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake haiwezi, ila tukiunganisha nguvu kwa pamoja, basi tutaweza kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya, na tukiweza kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya, basi tayari tumeshapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, tumeshapunguza kifua kikuu, tumeshapunguza homa ya ini na magonjwa mengineyo ya kuambukiza ambayo yanatokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wadau kwa pamoja tuunganishe nguvu ambazo zimeshaweza kuonyeshwa na serikali ya awamu ya sita, basi tuziunge mkono jitihada hizi.
Asante, naitwa Happiness Henry Mbilinyi, ni afisa ustawi wa jamii wa taasisi ya OYABI kwa mkoa wa Tanga. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakutana nayo kabla ya kupata usafiri wa aina ya baiskeli, hasa katika nyakati za mvua, peers wetu au watoa elimu ambao wanatoa elimu katika vijiji vya uraibu wa dawa za kulevya walikuwa wanapata changamoto ya jinsi ya kuwafikia, maana nyakati za mvua na maeneo mengi unakuta yako katika pembezoni za bahari. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ya usafiri, lakini sasa hivi tunaishukuru serikali, lakini pia tunashukuru shirika la THPS kwa kuwa msaada mkubwa kwa kutuletea vyombo vya usafiri hivi aina ya baiskeli. Tunatumaini waraibu waliobaki kwenye vijiwe wataletwa kwenye huduma na watapata huduma sahihi.
Una neno la kuweza kuambia shirika hili ambalo limeweza kufanya vizuri zaidi, kuweza kuwawezesha kwa namna moja ama nyingine?
Kubwa zaidi, nipende kulishukuru shirika la Tanzania Health Promotion Support, limekuwa msaada mkubwa sana kwa jamii, kwa vituo vya afya, lakini pamoja na asasi zote za kiraia, na sio wao peke yao, lakini kupitia pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na mashirika mengine yamekuwa msaada mkubwa katika asasi za kiraia na yamekuwa yakitusaidia kwa sababu tunapata unafuu wa kuwafikia waraibu katika vijiwe vyao, kuwapa elimu, kuwagawia vifaa kinga, lakini pia kubwa zaidi kuwaunganisha kwenye huduma za MAT. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi ambalo wamezidi kufanya pamoja na sisi.